Sisi tunakubaliana na wewe Bwana Ali Shaban Kamwe, lakini watu wengi wanaisema hivyo kwa sababu ukishinda kwa mfano Young Africans ikishinda kwa mfano utatanua wigo wa point, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni point moja, utakuwa 4.
Yes. Yeah.
Ndio maana watu wanasema hata Simba of course hivyo baadaye Simba atatanua pia wigo, atamshusha Yanga pale kileleni.
Wigo atamshusha Yanga pale kileleni.
Kwa hiyo sasa ndio maana watu wamekuwa wakisema bwana, hii ni mechi ya maamuzi, kwa sababu mnakutana nyinyi farasi wawili ambao mnaukimbiza ubingwa.
Unajua kwa timu yoyote ambayo itaenda kushinda hii mechi,
Sasa ndio. Ndio.
sio kwamba tayari watakuwa mabingwa, lakini watakuwa wamejitengenezea mazingira mazuri ya wao kwenda kutwaa ubingwa.
Ndio.
Unajua kwenye mbio kama hizi za timu mbili, unapomfunga mwenzako, kwanza wewe faida yako ni kwamba umeongeza alama 3, alafu umemstopisha pia mpinzani wako. Kwa hiyo unatengeneza huo wigo. Mfano Yanga akishinda, inaenda kutengenezeka gap ya alama 4. Ikiwa Simba pia atashinda mechi yake ya mkononi. Manake yes, dhidi ya Dodoma.
Ana mechi bado ya mkononi ile ya Dodoma hiyo.
Maana tunavyozungumza hivi sasa tofauti sio alama 1, tofauti ni alama 4, lakini tunapigia mahesabu kwamba Simba akimfunga Dodoma, gap ni alama 1. Kwa hiyo itaenda kutengenezeka gap ya alama 4 ikitokea Yanga anamfunga Simba. Gap ya alama 4 hapo kuanzia hapo Yanga atakuwa amebakisha mechi 7. Ni idadi kubwa kweli ya michezo. Lakini kwenye hizo mechi 7 Yanga atakuwa na luxury ya kupoteza mchezo mmoja na kushinda mechi 6 na bado akawa bingwa.
Kwa alama moja, kwa tofauti ya alama moja.
Yes, kwa tofauti ya alama 1. Mbali na hapo pia atakuwa na luxury ya kupata hata sare 3 ama ya kupata sare 2 nafikiri. Akipata sare 2 maana atakuwa amedondosha alama 4. Akidondosha alama 4 mwishoni mwa msimu inawezekana kama Simba naye atashinda mechi zake zote wakawa wamefanana alama. Lakini goal difference bado inawezekana ikawa inambeba Yanga. Yanga amemwacha kwa magoli mengi sana Simba. Kwa hiyo unaona advantage ya kwa mfano Yanga kushinda hiyo mechi na advantage nyingi sana kwao. Ni kama itaenda kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kwenda kutoa huu ubingwa. Wanaweza akawa na luxury ya ku drop alama kwenye baadhi ya michezo. Na michezo ambayo Yanga wamebaki nayo kwenye hiyo michezo 7 kuna Tabora na Azam hapo. Ikumbukwe kwenye mechi 2 ambazo Yanga amepoteza ni dhidi ya